Usifikiri kwa sababu unakuja fellowship, unatoa sadaka, unafunga, kuna ule utakatifu ambao huwaga tunajipa, kwa sababu sijazini, sijaiba, sijasema uongo, sijadhulumu mali ya mtu yoyote, sijaua, basi mimi ni mwenye haki mbele ya Mungu. Hayo mambo ni mazuri kwa ajili yako, lakini hayasababishi Mungu akakupenda zaidi. Unajua kwa nini? Yohana sura ya 3 mstari wa 16 anasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mwaminie asipotee. Aliupenda ulimwengu. Ulimwengu alikuwa anaupenda kipindi hicho, kulikuwa hakuna mtu ambaye ni Mkristo, hakuna mtu anayemfahamu Kristo. Aliupenda. Jina la Yesu libarikiwe. Kama Yesu alikupenda wewe kipindi kile upo shuleni sekondari, ambapo wanafunzi wenzako wengine walikuwa wanatoa mimba, wengine walikuwa wanakufa, lakini Yesu alikuhudumia. Kama Yesu alikupenda wewe kipindi kile ukiwa bado unaenda klabu, unaenda disco, kama Yesu alikupenda wewe kipindi kile bado ukiwa unaenda kwa waganga wa kienyeji, unaenda kuagua, pamoja na uchafu wote uliokuwa unaufanya, alikupenda akaweza kukubadilisha. Wewe una uhakika kwamba anawapenda hata hao wengine wote wachafu unaoona huko nje. Usiwadharau, ni Mungu wako, ni Mungu wao wewe wao kama alivyo Mungu wako wewe. Jina la Bwana libarikiwe. Yaani wale watu ambao walikuwa wameshindikana, kama wewe ameweza kukugeuza, ambao ulikuwa umeshindikana. Tukija kanisani hivi sisi tunakuwa wote tumevaa nguo za kanisani, nguo za Jumapili, tumenyosha wote, tumependeza. Hata kama nyumbani kwako huna mafuta ya kupaka, umepaka mafuta ya kupikia, angalau tukuone mnono unavutia. Cha msingi ufanye nini? Utokelezee. Hata kama nywele zako zimefumuka, umezima hata wigi la bibi yako, umeonekana wasupa wazuri, tumependeza. Lakini mmoja mmoja miongoni mwetu ndo anajua siri ya maisha yake. Mmoja mmoja ndo anajua kwamba hata hapa nikitoka kwenye ibada sina hata chakula, sijui nitakula nini na watoto wangu watakula nini. Mmoja mmoja ndo anajua hapa. Kuna mwingine, kuna vitu umekuwa unapambana, unataka kuviacha, vimeshindikana, tunajua. Kuna wengine wanasema kwamba kama nikifunua maisha yangu akajulikana, hakuna mtu atakayenipenda, hakuna mtu atakayenitazama, hakuna mtu atakayeniheshimu, kwa sababu unajijua namna ulivyo mchafu. Lakini pamoja na kwamba ni mchafu, Yesu anasema njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo ya dhambi zenu, nami nitawapumzisha. Faraja pekee ambayo unajua unaweza kuipata, unaweza kuipata kwa Yesu, na ni kwa Yesu peke yake. Unaweza kupata faraja kwa Yesu na kwa Yesu peke yake. Mungu wetu hana upendeleo. Kama ambavyo anataka kukutua mizigo wewe, ujue kwamba anataka kuwatoa mizigo watu wote. Jina la Bwana libarikiwe. Ni sisi tu ambao tunaweza kuwakatia tamaa yetu watu, lakini Yesu hajawahi kumkatia tamaa mtu yoyote.